Kutoka Ethiopia siku ya leo, wananchi watakuwa na kibarua kigumu kuwakabili CBE kwenye uwanja wao wa nyumbani Abebe Bikila, ambao utapigwa majira ya saa 9 kamili kwa ajili ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wakiwa wamesafiri huko kwenye kikosi chao wakiwakosa wachezaji wawili pekee, Nickson Kibabage aliyepata msiba wa kufiwa na babake mzazi na Faridi Musa Maliki ambaye amefanyiwa upasuaji mdogo. Kwa hiyo basi katika kikosi chote cha wachezaji wa Young Africans kilichosafiri kuelekea Libya ni wachezaji wawili pekee ambao watakosa mchezo huo, lakini ni furaha kubwa kwa kocha Miguel Gamondi baada ya urejeo wa Yao Kouassi Attohoula. Kwa hiyo basi kwenye eneo hilo hakuna tatizo. Pia Dickson Job ambaye alipata matatizo kidogo ya injury katika mchezo dhidi ya Taifa Stars dhidi ya Guinea dakika 9 tu akatolewa kwenye mchezo, lakini nao yuko fiti kwa kabili CBE pia. Miguel Gamondi kama ilivyo kawaida, hii ni first 11 ambayo anakwenda kuitumia kwa ajili ya kuvuna alama tatu muhimu kwenye uwanja ugenini. Abebe Bikila dhidi ya CBE dhidi ya Wahabeshi hao wa Ethiopia. Mlinda mlango kama kawaida ni Djigui Diarra ambaye atasimama kwenye milingoti mitatu kuhakikisha wananchi wanavuna alama tatu muhimu. Furubeki wa kushoto wa kulia yupo Yao Kouassi Attohoula akiwa anarejea kikosini tena kwa mara nyingine tena akiwa amekosa michezo kadhaa. Chadrack Boka Isaac anakaa upande wa kushoto, beki bora kabisa ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Mabeki wa kati ni Ibrahim Abdurabaka na Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans. Namba 6 yupo Dokta wa mpira Khalid Aucho, namba 7 ni Max Mpia Nzengeli, 8 ni Duke Abuya. Kumbuka Duke Abuya ametokea Kenya akifunga kwenye timu ya taifa bao safi kabisa ambalo liliwapa alama tatu muhimu Kenya, timu ya taifa ya Harambee Stars. Na namba 9 yupo Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme anayeua na kutabasamu. 10 yupo Stephen Aziz, top scorer wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu uliomalizika. 11 yupo Pacome Zouzoua Ere Profesa. Benchi utawakuta kina Chama, Clatous, Clement Mzize, Kennedy Musonda na wachezaji wengine wote, lakini kwa first 11 Djigui Diarra, Yao Kouassi Attohoula, Chadrack Boka, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Prince Mpumelelo Dube, Stephen Aziz na Pacome Profesa Zouzoua. Je, kwa hiki kikosi ambacho kinaanza dhidi ya CBE ya Ethiopia, unadhani Young Africans watavuna alama ngapi? Moja ama alama zote tatu, au watatoa sare ya magoli mangapi? Tutabirie matokeo yako chini ya comment section hapo. Young Africans wanakwenda kuibuka na ushindi wa bao ngapi kwa mchezo siku ya leo, ama wanakwenda kupoteza mchezo huo? Na kama watapoteza mchezo, basi watakuwa wamejiweka kwenye mazingira magumu zaidi ya kuweza kupindua meza kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa kabla ya mchezo wa marudiano na kuwania kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kifupi ni kwamba CBE wanahitaji kufungwa na Young Africans ili waweze kuondoshwa. CBE sio wa kuwazuia Young Africans kwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.